Leo leo wamefika, leo leo wamefika, leo leo wamefika. Karibuni, karibuni kina dada, karibuni.
Tunashukuru mganga, tumekaribia.
Ndio, ndio,
Mganga, nimekuja hapa, nimemleta ndugu yangu huyu, nataka umsaidie, ana matatizo.
ndio. Basi jatueleze matatizo yako nikusikilize.
Yaani mimi na mtu nampenda.
Ndio.
Kwa hiyo nataka naye pia anipende.
Unasumbuliwa na mapenzi sana.
Ndio.
Unasumbuliwa sana na mapenzi. Nishakuelewa shida yako. Nisikilize kwa makini. Unakiona chini, kikamate kibuyu. Kikamate kibuyu usiogope. Kipulize mara tatu hicho kibuyu. Mara tatu. Kamata hiyo dawa. Unaiona hiyo dawa? Unaiona hiyo dawa? Hiyo dawa unatakiwa uende ukaifukie njia panda, hiyo njia ambayo anapenda pita huyo bwana Kalabe. Kaifukie. Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Unatakiwa ukaifukie katika njia ambayo anapenda sana kupita bwana Kalabe. Sawa? Umesikia? Ila tu sharti ni moja. Kipindi unafukia hiyo dawa, hakikisha mtu yote hakuone. Umesikia?
Naona leo umekumbuka maradhi.
We.
Na mwanao anavyoyapenda haya.
Yaani nilihamisha afu njaa inaniuma.
Mpaka saa hizi mtoto hajarudi vipi? Si kawaida yake.
Mume wangu. Sasa hivi ni kipindi cha kufunga shule. Sasa hivi watoto wanacheza shuleni, hata madaftari waende nayo. Kwa hiyo inafikia muda wanachelewa sana kurudi shuleni. Wanaendekeza sana michezo.
Jumatatu leo.
Ndiyo Jumatatu, lakini ni muda wa kufunga shule. Hii wiki nzima wanacheza watoto. Huyo.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Marahaba. Vipi mwanangu?
Mbona umechafuka hivi?
Ndio yale nilokuambia.
Tulikuwa tunacheza shule.
Wewe jana umefua hujafua?
Jumatatu leo.
Nimefua.
Na leo tena umeenda kufua. Unataka nguo zifubae hizo? Kwa nini unapenda kujichafua? Kwa nini sio mstaarabu?
Sitarudia tena mama kujichafua.
Nawa ule mwanangu.
Unataka kufanya nini?
Sasa mganga, asubuhi au usiku?
Hapo ni muda wote ambao wewe unajisikia kwenda kufukia hiyo dawa. Sawa? Unatakiwa umuelekeze ndugu yako, umkumbushe muda wote ambao unajisikia wewe kwenda kufukia, nenda kafukie. Ila hakikisha mtu yote hakuone, na endapo mtu yote atakuwa amekuona, hapo mamangu utakuwa umekosea masharti.
Nimekuelewa.
Ndio, hakikisha ukosei masharti, sio utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa.
Usikosee masharti, mwiko kukosea masharti wewe. Unasikia? Sasa mnaweza mkaenda. Vipi kuna nyingine?
Kikubwa tu ndio hicho hicho. Kikubwa ni hicho tu.
Basi. Kama hakuna shida nyingine, mnaweza mkaenda. Wamefika. Wamefika. Kwa hiyo makini, angalieni msikosee masharti. Wamefika. Anasumbuliwa sana na mapenzi huyu binti. Anasumbuliwa sana na mapenzi. Inabidi nimsaidie.
Kula.
Mamaya, mwache mtoto wale. Ndo kwanza mtoto amerudi shule. Na unajua vizuri njia ya shule inavyouma. Mwache mtoto wale kwanza.
Hivyo ulivyo. Unataka ule chakula? Hivi kweli? Nenda ndani, kavue nguo za shule, uoge, uvae nguo safi uje ule. Nahisi umenielewa?
Naona mtoto kakasirika.
Mume wangu. Sasa hivi ni msimu wa maembe. Na shule yao imejaa sana maembe. Miti mingi ya shule ya maembe. Unafikiri maembe yanayodondoka ni mazima yote, mengine yameoza.
Kwa hiyo watoto wanachezea pale, sio pazuri. Kwa hiyo inabidi ajisafishe. Kumbuka sasa hivi ni msimu wa kipindupindu.
Ungemwacha kwanza ale. Eh?
Kwa hiyo hivi unataka tuanze kuhangaika, mtoto anaumwa tuanze kuhangaika? Si tunahangaika sisi?
Sawa. Tufanye yaishi.
Usinipe mie kijipu cha roho nikashindwa kula. Namtetea mtoto wetu.
Ngoja mfukue kwanza. Ngoja kwanza mfukue miela. Nimepata miela, mbuzi kapewa kwa muuza supu. Hapa hapa. Hapa hapa. Ona. Hiki nini jamani? Nilijua basi dhahabu, nikajua almasi, nikajua kumbe aka kitu kadogo dogo aka. Bwana lake bwana. Bwana mfukie hela hapa, mnafukia vipipi vipipi. Pumbavu. Sense. Tu. Hey, yo vitu vya maana sijui, nilijua sijui hela sijui ile, nilijua sijui saa sijui nini. Kumbe afukia vitu vyake vya kijinga jinga. Pumbavu. Langu rohoni, siri, sitoi mdomoni. Nenene, nenene. Jamani, hiki sio kiwingu, hiki sio kiingi. Pombe hizi zina hatari, yaani pombe. Pombe sio mchongo na pombe. Yaani wewe kama hujalewa, basi.
Ndio una haraka hivyo jamani?
Ah, si unajua mama ya kazi zetu za bondeni. Ukichelewa tu kusaini na chako hakipo.
Kwani Hasani ananongwa?
Ah, huyo Hasani yeye mwenyewe alishai kuchelewa basi we. Basi ndio usipime, asikwambie mtu kichelewa kidogo tu basi.
Shemeji yangu Hasani ananongwa bwana.
Ah, we, hakuna mtu huyo anaitwa Lamaguda. We! Usiombe yeye afike mapema, alafu we uchelewe.
We, sema nini mume wangu? Mimi naogopa sana kazi zenu za bara.
Mamaya, ndio hivyo kazi zetu. Nafikiri utafanyaje?
Basi sawa. Mungu akulinde. Unachoenda kukitafuta ukipate.
Sawa. Sawa, taniagia basi mwanangu.
Sema atanuna huyo.
Uta. Kazi zenyewe ndio hizo hizo.
Basi sawa, Mungu akulinde. Ufanikiwe unachoenda kukitafuta.
Nashukuru. Poa. Mwambie mwanangu baadaye.
Haya, atanuna.
Ah, mwache mwe babake nakutafuta.
Haya, poa. Jamani.
Ndio wewe jamani.
Ndo mimi.
Mbona umepooza hivyo jamani?
Njaa inaniuma.
Hebu kaa chini kwanza. Maana nilikuwa nimekumisi.
Unishindi mimi, mbona kwetu hujaja?
Naona nilikuwa nisijisikii vizuri sana.
Muongo.
Si unajua tena natafuta mtoto wa pili nini?
Wacha wewe. Upo kwenye kubazito.
Karibu hapa kwanza, nashukuru umekuja. Kichwa changu hicho kiangalie.
Kwa nikusuke.
Nataka unisuke.
Ukitaka nikusuke mimi nifate nyumbani, sio hapa.
Ha, jamani. Kwa hiyo ina maana mimi nikiwa hapa nyumbani huwezi kunisuka?
Sikusuki, si nimefuata mimi mwenyewe. Nifate wewe mwenyewe utausuka, nifate.
Ah, mimi nitafanyeje?
Umenenepa.
Sasa nina shida gani nisinenepe jamani? Nimemwomba Mungu kanipa mume, tena sio mume, jana mume.
Wacha we, mpambanaji.
Kila siku misamaki. Yaani nanenepa na nawili mtoto huo ninavyonenepa.
Ni shavu nakwambia. Shemeji yangu kwanza yupo. Maana shemeji yangu naye akinionaga yule.
Kesha toka mwezi.
Katoka muda na mwanangu.
Kaenda kucheza.
Una shida gani?
Sina shida yoyote. Tena namshukuru Mungu. Mungu tu akupe mume na wewe.
Yaani amina, yaani hata sisemi.
Kwani kwanza siku ukipata mume wako nitacheza ngoma.
Hebu nionyeshe.
Tafute
mama. Watakuloga. Sasa wewe mtafute mtafute, mimi nacheza kizungu siku hiyo. Yaani nikiolewa. Sijui hata nitajibebaje.
Basi shoga yangu karibu mama. Tupike ugali hapa na mlenda
Sio kweli. Sio kweli. Ugali na mlenda? Sio mimi.
Wewe ule ugali na mlenda?
Siwezi. Yaani unanidondoka kwenye mikono.
Haya mwana shoga yangu karibu bwana.
Haya asante. Mimi nataka samaki, nyesha shemeji kalambe kashakuja na samaki tule. Unaniambia dagaa, unaniambia mlenda? Hapana.
Wewe hutaki mlenda?
Sitaki mlenda.
Jamani.
Nataka vinyama vinini.
Basi shoga yangu mwa karibu.
Haya asante.
Basi tuonana.
Haya, ukitaka kusuka njoo
nyumbani. Mimi ngoja nikalale mwezi unajisikia ovyo ovyo.
Una shida gani? Mtoto unakula masaa yote.
Una shida gani?
Bwana mimi sitaki, unanitia hasira.
Poa bwana.
Unajua wewe James mbishi sana. Nikikwambia kitu hutaki kunielewa. Sio kwa nini James? Mimi nishakwambia hii pombe ya 12 mimi nishanunua.
Sibishi. Ila nachosema mimi ni hivi. Wewe toa jelo na mimi jelo. Tuagize chabuku.
Sasa hapo ndo umeongea. Mimi nitoe jelo na utoe jelo.
Ndio.
Inakuwa shilingi ngapi hapo?
1000.
1000. Sawa sawa. Wewe Musa, leta shingena.
Tutoe chengena.
Leta shingena.
Wewe jelo mimi jelo.
Sasa James.
Naam.
Jana katika mihangaiko yangu katika pilika pilika zangu. Sifa nijapanda wewe nimekutana mtu anapiga kitu.
Ya banda hiyo hiyo.
Hapo gani anapiga kitu.
Aha.
Awema. Vipi ndugu yangu?
Poa mzima.
Mzima.
Upo poa?
Niko poa. Au umetokea wapi huko? Anacheka ile namuuliza huko unatokea wapi?
Nimetoka huko mke mwenzangu asijielewa.
Wewe tena.
Maana yule mke mwenzangu afu tena hajielewi.
Siku utakuja kupigika na uombe yako shoga yangu.
Uombe yangu gani sasa mimi kumwangalia mpenzi wangu?
Si unalijali lile mama libamsa.
Na piga ananiweza. Wewe unachukulia poa eh? Niangalie kwanza.
Jisha wewe tuna mume wa watu shoga yangu linga naye.
Nampenda.
Mimi nilikuwa nakuja kwako na shangaa unatokea huku.
Kufanya nini kwangu wewe?
Nimekuja kwako huku nilikuwa nakuja kwa mambo mawili mawili.
Kula.
Jambo lako kama umetimiza na nataka kijora changu.
Lakini achana nayo bwana. Hana maana hayo.
Nani mtu huyo unamwona nani atusema chengeta
Hayana maana.
Atulete nani huyo?
Hayana maana. Achana nayo.
Tuachane nayo.
Achana nayo.
Nani alokuletea stesheni nielekeze tujue tunafanyeje?
Wewe hauna nini?
Huyo mtu gani aleta stesheni?
Achana naye bwana.
Achana naye.
Kama vipi achana naye. Wajinga wajinga tunawapotezea bwana.
Basi mwite Mamuza.
Mimi nina jelo. Na wewe unatoa jelo, maisha yaendelee.
Kazi imeisha. Wewe maamuza mwakufa kufa unaye.
Weka tu. Maamuza njoo tugewe jelo mi jelo.
Majini ya Kiislamu. Nikishaanza kupandisha jini langu hapa James.
Mama baby, mimi utande jelo, mwanangu zesheni atakupa jelo mchawi buku.
Unakaa na hela yako.
Hii hapa. Haya.
Sasa ni moja moja.
Sawa. Naanza hiyo, namalizia hii.
Kaka.
Weka tuweke mpaka jioni.
Moja moja.
Hii tunaweka huku, hiyo tunaanza ikishia na kuja hivi.
Leo tunakunywa mpaka tinye.
Maisha yaendelee.
Leo tunakula mpaka tunatunya hapa.
Weka tuweke.
Queen, kwa hiyo unasema mtoto kuongea masuala vijana unakuja kuona watu barabarani. Mbona kwa mchongo wewe?
Mwenzangu, umeona vijana hivi nilivyobakia navyo? Umeona shogangu, kila nikikupa kijola unirudishie.
Sasa Queen, vijana nyumbani kwetu, sio njiani.
Sister duka kama mwenzangu unapendeza mstari kama hivi.
Wakinisikia kina Amina bwana mimi sitaki bwana. Mimi sijakifua sasa kile.
Basi twende. Wewe hivyo babu wewe, nakichukua na kivaa mkoleni, nani atajua? Dada namueleka mimi mwenyewe, twende shoga yangu.
Twende. Kwanza wa mchongo. Mambo.
Poa, vipi?
Awema, nimeshakwambia sipendi matatizo. Nimeshakwambia muda mrefu Awema kwamba sipendi matatizo. Naomba uniache. Sawa? Naomba uniache.
Acha masiala bwana. Kwani wewe hujui ombi langu mimi nini kwako?
Nilishakwambia muda mrefu Awema kuhusu mimi, naomba uniache kama nilivyo. Huwa sipendi matatizo. Sipendi matatizo Awema. Awema nakuita tena Awema. Sipendi matatizo. Sawa? Usitaki kukanga mbuyu isiyokuwepo. Naomba uniache. Umeshanielewa?
Nilishakwambia nakupenda.
Shut up. Awema, nilishakwambia muda mrefu. Mpende Mungu wako aliyekuumba pamoja na wazazi wako walokuzaa na kukulea kuliko kupoteza muda wako kunipenda mtu kama mimi. Naomba uniache. Achana na mimi kabisa Awema. Sipendi matatizo. Umeshanielewa?
Kalalambe. Nishakwambia nakupenda.
Mwanamke fezuri mkubwa wewe. Tena fisadi, mchezea hisia za watu. Kwani unapenda kuchezea hisia zangu? Kwani unapenda kuchezea hisia zangu Awema? Mwanamke gani usiambiwa na mtu ukaelewa? Kitu gani kinachokuwasha? Kila siku nakwambia, kila siku nakwambia Awema, kila siku nakwambia, lakini unielewi. Kwa nini unapenda matatizo? Awema, naomba uniambie kitu kimoja. Tena naomba unisikilize. Na ukizidi kunifuatilia, namwambia kila kitu mke wangu.
Bora umwambie mkeo ajue. Kwani ajue kama baadaye kama mimi naisia na wewe nakupenda.
Wewe mpuuzi nini? Unampenda nani?
Nakupenda wewe.
Unampenda nani Awema? Mbona unielewi? Kwani unapenda sana kunifuatilia? Awema, naomba uachane na mimi, sawa? Nimeshakwambia, ukizidi kunifuatilia, nitamwambia kila kitu mke wangu.
Na umwambie kwani mimi sinakupenda Kalalambe, kwani unajua kama nakupenda.
Nenda huko.
Kalalambe. Kalalambe. Mwenzako mimi nakupenda.
Wewe mchongo. Wewe sio kunichoma mimi. Sio kunichoma mimi kabisa, wewe umenichoma. Wewe mganga wako wa mchongo, wewe mwenyewe wa mchongo.
Mganga wangu wa mchongo? Sasa mganga wangu kakufanya nini? Kakuongopea nini wewe? Eh? Wema. Sasa hivi unavolia mimi ndo nitajua nini wewe unachokililia eti?
Yaani leo nimekutana na Kalalambe kanitukana mimi. Kanidhalilisha mimi Kalalambe.
Kakutukana? Kisa nini? Sasa kakufanya nini? Yaani umemfanya nini mpaka kakutukana, kakujazia watu? Mimi sielewi. Nielezee basi nijue.
Nimemfanya nini wakati mimi Kalalambe nampenda? Nitamfanya nini? Mimi nitamfanya nini Kalalambe wakati nampenda? Wewe wa mchongo, kwani wewe wa mchongo.
Shoga yangu, una uhakika ile dawa kabisa umeifukia na mtu yoyote hajakuona yule?
Nimefukia, wallahi wa billahi nimefukia peke yangu, hamna mtoto aloniona.
Okay. Nimepata wazo. Na wazo langu nililolipata ni wazo la muhimu sana. Yaani shoga yangu ukilitekeleza ili wazo nilokuwa nalo la sasa hivi, kila kitu kimeisha. Naomba unisikilize kwa makini. Sasa hivi unavolia, mimi unanitia simanzi unajua. Nyamaza basi hata kidogo unisikilize mimi ninachokuambia shoga yangu. Sawa? Mimi wazo nililolipata inabidi tumuue mamake yule mtoto.
Haya anayonifanyia Wema, sijui nimwambie mke wangu, na endapo nitamwambia, si nitajenga uadui mkubwa sana, wakati wao ni marafiki sana. Yanaweza yakawa matatizo makubwa sana kwa upande wangu mimi na Wema. Sijui nitafanyeje. Nahisi nipo kwenye kiza kinene.
Mume wangu,
Vipi?
una shida gani?
Hapana, hamna tatizo.
Una shida gani?
Kuna mambo tu ya kazini nayafikiria.
Kazini kwenu? Una uhakika wakati nakuona upo hapa, lakini uko mbali kimawazo?
Ndio maana nimekwambia kuna masuala yetu ya kazi ndio nayafikiria mamaya.
Sio kweli, unanidanganya kwa sababu mficha malazi kifo umuumbua.
Tumuue.
Ndiyo tumuue.
Mimi siwezi. Mimi siwezi.
Sasa uwezi, mambo yako yatafanikiwaje shoga yangu eh?
Mimi siwezi.
Sasa huwezi kuua shoga yangu. Usipoweza kuua, ile swala lako litakuwaje yani?
Yaani wewe ushanichoka. Yaani mimi nikafungwe. Mimi niende jela eh? Kwani ndo tushafikia huko? Kwani ndo tushafikia kuchokana?
Kwa hiyo ina maana upendo wote huu mimi ninaokuonesha wewe, unaniona mimi mbaya, si ndio?
Ni sio kunichoma mimi.
Sasa mimi nitakuchomaje? Kwani mimi nakwambia wewe muue yule mamake yule mtoto labda kwa kisu au kwa panga au kwa risasi eh?
Lazima watu wajue kama mimi nimemuua, nitafungwa.
Mimi nakwambia hivyo. Yule mamake inabidi tukamuue kupitia njia ya mganga. Turudi tena kwa mganga.
Sawa, twende. Mimi nampenda Kalalambe, sawa twende. Imani tu mimi Kalalambe anipende.
Hapa jambo la muhimu tu, turudi kwa mganga. Maana hata kufua yenyewe mimi nishachoka.
Mamaya, siwezi kukudanganya chochote mke wangu.
Amini ninachokuambia ni cha kweli. Kuna mambo tu ya kazini ambayo yananichanganya sana kichwa changu. Sawa, siwezi kukudanganya.
Sawa, kama uko sawa. Mimi naenda dukani kununua vitu vya kupika. Tumeelewana? Sawa. Usiwe na mawazo.
Mama, na mimi naenda.
Kaa chini hapo ucheze.
Mamaya, mwache mtoto aende.
Mume wangu, habari hizi za kufuatana na mtoto nyuma nyuma kama mbuzi ni nini?
Mamaya, mtoto wake mama. Na kama mtoto wake mama, nenda naye tu. Si dukani tu hapo mara moja.
Sio mtoto wake mama. Mbona kuna siku nikimtuma anakataa kwenda?
Anaenda dukani na mama yake.
Mimi nataka kwenda anapoenda.
Kaa chini hapo ucheze.
Si unaenda naye tu dukani mara moja.
Tangulia twende. Furahi wewe sasa. Kufuatana nyuma kama mbuzi. Tangulia twende.
Si unaona mtoto wake mama.
Wamefika leo, leo, wamefika leo, leo, wamefika leo, leo. Leo, leo, wamefika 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 leo. Taye, taye. Karibuni, karibuni, karibuni sana, karibuni. Mmeshafika kwa mganga. Hapa ndo kwa mganga mwenyewe. Karibuni, karibuni, karibuni. Taye, taye, taye. Karibuni, nasikiliza. Karibuni sana.
Mganga, tumerudi hapa, mwenzangu hajafanikiwa.
Hebu jirekebisheni vizuri, tambulisheni vizuri. Nimesahau, maana mimi na wateja wengi sana katika kilinge changu.
Yaani mimi hapa nilikuja hapa, ulinipa dawa nikaweke njia panda. Sasa nimefikia lakini sijaona mabadiliko yoyote.
Mafanikio. Nishakukumbuka. Ndio yule mliokuja juzi, si ndio?
Ndio.
Sasa binti, naomba unisikize kwa makini. Mbona inaonekana kama umekosea masharti? Masharti uliyofanya kwa usahihi kweli wewe?
Hapana, sijakosea masharti.
Sio kweli, unaogopa. Masharti umekosea masharti. Una uhakika mtu yote hakukuona siku ile kipindi unafanya dawa yako?
Hamna mtoto alioniona, nilikuwa peke yangu.
Ulikuwa peke yako, una uhakika kweli?
Hamna mtoto alioniona mganga, nina uhakika.
Kuna mtu alikuona katika kipindi ambacho unafikia dawa yako. Kuna mtu alikuona, kuna mtu mwenzako alimuona shoga yako. Mimi siongei uongo, naongea ukweli. Kuna mtu alikuona. Umekosea masharti. Na kwa kudhihirisha hilo, kuna kitu nitakuonyesha ambacho wewe haukifahamu. Kila kazi.
Ndiyo ndugu yangu.
Njoo. Njoo. Angalia. Ngoja kuna kitu nitakachoonyesha. Nani huyo? Huyo nani?
Namuona mlevi.
Unaona mlevi? Mlevi anafanya nini katika kichungu?
Anafukua dawa.
Anafukua dawa yako sio? Ndio maana nakwambia umekosea masharti. Masharti umekosea. Masharti umefanyaje?
Nimekosea.
Na huyo ndo ameharibu mambo yako, amekurudisha nyuma sana. Huyo amekosea masharti, umekosea masharti wewe binti. Na mabinti wengi nikapanga kazi zangu mimi waga nafanya kwa usahihi, isipokuwa wewe tu peke yako umekosea masharti. Mwenzako akakosea masharti. Na kwa nini nakosea masharti?
Mganga amekosea, ila naomba umsaidie ndugu yangu.
Kwa msaada amepata. Sasa wewe ulikuwa unatakaje kwani?
Mwambie. Yaani mimi nilikuwa nataka mke wa Kitalalambe tumpoteze kabisa.
Nataka tumpoteze asionekane tena katika ulimwengu, sio? Msaada umepata, msaada amepata rafiki yako. Ila tu naomba jambo moja, endapo nakupa kazi yangu ifanye, usirudie tena kukosa masharti.
Nakuahidi sitokosea tena.
Asante sana. Usikosea tena masharti. Mwiko kukosea masharti. Mwiko sana kukosea masharti. Kuna kitu nitakuonyesha katika hicho chungu. Katika chungu unaona nini?
Namuona mke wake Kalalambe.
Unamuona mke wake Kalalambe sio? Unamuona mke wake Kalalambe sio? Kuna kitu nitakupa na usiogope. Mimi kukosea masharti. Nangu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Kama ndicho kisu kwa nguvu. Kama ndicho kisu kwa nguvu wewe, usiogope. Kishika kwa nguvu kwa mikono yako miwili. Sasa unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Shika kwa nguvu mikono yako, usiangalie mimi. Shika kwa nguvu hicho kisu. Inua, fanya hivi mikono yako. Alafu kisha hapo utachoma katika hicho chungu kwa nguvu sana.
Nilikuwa naomba ningenisaidia rafiki mwenzi.
We, matatizo na wewe. Alafu naambia shoga yako, shika kisu kwa nguvu hicho nimekwambia. Shika kisu kwa nguvu. Na nguvu yangu. Choma kwa nguvu katika hicho chungu cha maji.
Choma shoga yangu.
Choma kwa nguvu sana.
Choma.
Choma.
Mama! Mama!
Safi sana. Hivyo ndio inavyotakiwa. Usiwe mwoga mwoga, usiogope. Usiogope. Hapo sasa umefanikisha. Umeshamuua mke wake Kalalambe. Sasa nisikilize, kuna kitu nataka nikwambie. Kuna dawa hapa nitakupatia.
Mama! Mama, nini niambie nini? Mama, shida nini? Mama! Mama! Mama, uko hivi mama? Mama! Mama! Mama, kuna tatizo gani? Mama! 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 Mama, nakuita baba, mama.
Nyosha mkono wako. Nyosha mkono. Sasa hii dawa nakupatia. Hiyo ndio dawa. Unatakiwa kamwekee Kalalambe katika chakula. Lakini tu unatakiwa unisikize kwa makini. Hiyo dawa ina muda wake, ina muda wake wa kufanya kazi. Unatakiwa ukaitumie ndani ya miezi miwili tu. Hiyo dawa inakuwa ishaisha nguvu zake. Na ikishaisha nguvu zake hiyo dawa, unatakiwa urudi hapa kilingeni kwa ajili ya kuchukua dawa nyingine. Tumeelewana? Natumai sasa hivi masharti umeelewa vizuri. Sawa? Umeelewa vizuri? Kuna shida nyingine?
Hamna mganga.
Kama kuna shida nyingine, natumai hapo shida yenu nimeshaimaliza sasa hivi. Ila usisahau kukumbusha hiyo dawa unatakiwa ukamwekee Kalalambe katika chakula, na hiyo dawa ina mwisho wake. Ina nguvu zake, ina mwisho wake. Baada ya miezi miwili watakiwa urudi tena hapa katika kilinge kwa ajili ya kuchukua dawa nyingine. Sawa? Watakiwa mkumbushe wewe shoga yako, umkumbushe anaonekana anapenda sana kujisaulisha. Sawa?
Sawa.
Tawile tawile. Mnaweza kaenda.
Asante.
Asante sana. Karibu ni nani? Tawile tawile.
Nini maya?
Mama!
Nini?
Mama! Baba, mama!
Mama, mama kafanyaje?
Mama! Mama kwa nyumbani baba, mama!
Maya, naomba nisikilize, sawa? Naomba uniambie mama yako amefanya nini?
Akadondoka!
Kadondoka.
Ndio!
Maya, tuondoke mwanangu.
Mama, naomba unisikilize. Sawa. Unajua kuna muda wa utani na kuna muda sio utani mama.
Mama.
Mama usinitanie.
Mama.
Usijaribu mimi mama. Mama usinitanie. Mama. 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 Mama.
Mama.
Mama.
Usiniache peke yangu. Mama.
Mama.
Mama, amka mama.
Mama.
Usiniache peke yangu mama.
Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Naomba uniambie. Naomba nisikilize kitu kimoja. Unanitania? Au mtani?
Mama.
Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Mke wangu hapana. Hapana. Hapana mke wangu hapana. Mama. Mama. Mama usitanie. Mama.
Mama. Mama. Mama, mama nakuomba uje mara moja mama. Mama njoo mama. Mama ameniacha peke yangu. Nitakaa na nani mama? Mama njoo. Mama. Mama nakuomba uje hata mara moja mama. Njoo nikuone mama yangu. Mama.
Maya. Jamani, mbona unalia? Usilie bwana. Lakini sio ukimkumbuka mama unamuombea dua. Umesikia? Jamani, usilie. Usilie bwana. Umesikia? Baba yupo?
Bado hajarudi.
Umekula? Umekula?
Bado.
Maskini. Lakini sasa usilie. Umesikia? Usilie. Pole. Pole, umesikia? Usipende kulia. Mbona mimi mama mimi sina lakini silii. Eh?
Nimemzoea mama yangu.
Najua lakini sio unalia. Umesikia? Umesikia binti yangu usilie, sawa? Usilie bwana. Ni ahidi utakuwa ulii tena? Eh? Utakuwa ulii kweli? Usilie bwana Maya. Chakula hicho utakula utamwekea baba, sawa eh? Usilie sasa. Nimekuta chakula ule kingine mwekee baba, sawa? Usilie. Jikaze, soma, sawa? Yaani bei sana kusoma kwa kulia, usipende kulia lia. Umenielewa? Haya mimi naenda binti yangu, sawa eh? Ule.
Odi. Odi.
Awema. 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 Awema mama. Awema. Takuwa wapi huyu? Awema. Awema mamangu. Awema. Sijui atakuwa ameenda wapi Awema. Sasa hizi.
Safi. Karibu. Karibu basi ukae.
Hata sikai dada. Nimekuja kwa shida tu moja, naomba unisaidie. Awema nimemkuta.
Awema.
Ndio.
Awema ipo kwake.
Kwake mimi nimetoka sasa hivi. Nimegonga mlango, nimeita kwa kelele zangu. Awema, Awema. Hakuna, sijasikia sauti yoyote kuniitikia. Hayupo kwake.
Basi atakuwa kaenda kisimani au dukani. Maana kuna muda nilikuwa nimeongea naye alisema yupo kwake.
Kiukweli mimi kwake sijamkuta. Sasa sijui itakuwaje. Sasa akija basi au ukimuona mwambie Kalalambe anakutafuta. Ufanye juu chini uende nyumbani kwake. Ana shida kubwa sana na wewe. Sawa dadangu?
Sawa, usijali kakaangu. Akija jambo la kwanza ndio hilo nitamwambia.
Sawa.
Sawa, karibu.
Naomba ujitahidi kwa hilo.
Haya kakaangu.
Usisahau dadangu.
Sisahau wala nini.
Naomba usisahau kumwambia Awema, mwambie kwamba mimi Kalalambe namtafuta.
Sawa, usijali, usijali.
Sawa dadangu? Naomba nisaidie kwa hilo.
Sawa.
Sawa.
Haya kakaangu, karibu. Mama ikakataji kukaa hapo chini.
Si unajua nimemwacha mwanangu Maya peke yake.
Haya, karibu.
Asante dadangu.
Haya.
Usisahau eh.
Sisahau.
Asante dada.
Haya. Hapa nimpigie simu kwanza huyu, maana anapenda kuzura kama kitu gani? Kia basi. Halo. Shogangu nao unapenda kuzulula wewe. Kwanza rafiki yako hapa kaja. Kalalambe na wewe. Yaani kaja hapa shogangu shutu kwa kupiga magoti na kilio. Nakwambia, oh, yuko wapi? Mimi nimeenda kwake kule, sijamkuta. Shogangu na unapenda kuzulula wewe. Dukani huko Maka, dukani usorudi, dukani gani huko? Shogangu anakutafuta, kaja hapa kaniambia hivi ukirudi tu nikwambie uende kwake. Shogangu. Wewe ulisema, mimi nakwambia mgangangu sawa mchoko. Leo ndo nakwambia nafuta kauli hiyo, mgangangu ipo ngangali. Ndo nakwambia hivyo. Basi urudi huko na wewe mapema. Tena ukirudi shogangu uvae upendeze miuno ya sogojo kama yote. Ang'oki. Haya shogangu poa. Ninavyokujua. Haya poa basi usichelewe. Haya. Takoma.
Kalalambe. Kalalambe. Kalalambe.
Awema. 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 Awema.
Nini unafanya? Unafanya Kwa nini unafanya hivi? Tangu mama afe, hata mwezi bado. Kwa nini baba?
Yaani shoga yangu sasa hivi furu kuchati tu.
Acha tunakalalambe.
Hatari. Kwanza shoga yangu umekuwa na roho mbaya wewe sasa hivi. Yaani hapa kwangu hata hutaki kuja. Unapitia kule mpaka nikuone mimi nikuite.
Wa mchongo wewe leo umeniita wewe. Umeniita leo sio kwa shida zangu mwenyewe.
Majini ya kwenu sijui amekupanda kichwani leo. Ndio maana umekuja.
Nenda huko.
Kwanza hatari. Mwanamke wewe kiboko. Vipi lakini mwana wa jambo?
Mwanangu unamjua wewe? Mwanangu mtoka Lalambe, mimi na mtoto.
Bibi, ukipenda boga penda na ua lake.
Sio kwa boga lile shoga yangu. Boga limekuwa kama mtu mzima. Kwanza umenikumbusha. Nimekuja na madai ya mtoto. Simtaki yule mtoto pale nyumbani, simtaki, ananikera. Sipati munosogojo kwa masaa.
Shoga yangu wewe, wewe ndio uishi naye hivyo hivyo. Unamkanda tu basi. Unamkanda babake akirudi unajifanya wewe tena mama mwema, nakwambia unampenda mwanangu, njoo. Mwanangu hivi, kumbe hauna lolote. Akiondoka unamkanda.
Nashindwa kumpiga, nashindwa. Yaani kila ninavyofanya nashindwa. Mimi kwanza ni muue mwenzio.
Wewe mpuuzi nini wewe? Mpuuzi mkubwa wewe. Aliyekufa ameshakufa. Na kama amekufa lake alipo. Pumbavu wewe. Nikusikie siku nyingine uniambie hivyo.
Baba, kabla mama hajafa, uko hata kunipiga. Ila sasa mama amefariki ndo anaanza kunipiga. Kisa mwanamke wako ndo anakupandisha kiburi unipige mimi. Endelea na mwanamke wako sasa. Usinipatilie mimi mwanao. Endelea naye.
We, bibi koma. Umuue mtoto wa watu polisi inakuita. Mimi shoga huo sina kuja kukutetea ukaenda polisi. Shoga yangu, umeyataka hayo shoga yangu ujipe.
Mtoto halali wa mchongo, mtoto halali. Mtoto anahangaika kama mtu mzima usiku. Halali yani mtoto anakata mtoto mtu mzima yule. He.
Wewe tena unaona nakuharibia mambo yako.
Yaani ananibia, unasogojo mimi silipati kwa masaa kwa ajili ya yule mtoto halali anahangaika.
Hatari. Na uvokuwa na roho mbaya yako wewe. Yaani sasa hivi ushuti unanenepa shoga yangu, unanili hata kuniletea visamaki hutaki.
Samaki sema wewe upendo wa mchongo au sio wewe?
Hata kama shoga yangu.
Wana miba mimi sili samaki sio wewe?
Hata kama na miba mwenyewe natoa hivyo hivyo nakula. Sasa hivi ninaugama kutwa mboga za majani shoga yangu, ungejua, ungeniletea hivyo vidagaa. Unacheka, unadhani mazuri shoga yangu. Sasa hivi nimefulia, simu nimeuza.
Ngoja niwe nikapata miuno sogojo mimi.
Basi uyapate.
Mimi naenda bwana.
Uwe naye.
Sasa wewe nani ndio wangu kiharibika wewe vipi?
Toka mpate huyo kalalambe shoga yangu.
Ai na wewe mimi sogojo sijapata, nimepata asubuhi tu, sogojo mchana sijapata. Kuta mara hizo mara tatu.
Na mimi hata sikusindikizi, nenda tu. Na roho mbaya.
Utajua mwenyewe sije kwenda kula samaki bure. Baadaye bwana.
Haya poa, bye.
Haya.
Hivi mbona mpaka sasa bado upo kwetu? Kwa nini uondoki kwenu? Hii nyumba ni ya baba yangu pamoja na mama yangu. Wewe haikuhusu.
Wewe ukome kama ulivyokoma. Tena utaka maswali zaidi kama babako mzazi.
Mama. Mama njoo mama. Mama ninapoteseka mama yangu. Mama. Mama njoo mama. Mama. Mama rudi. Mama.
Mbona mpaka sasa hujaosha vyombo? Sinaongea na wewe. Osha vyombo viishe. Na ukitoka hapo kuna nguo za kufua. Umeelewa na? Mimi silei kama anavyolea mamako mzazi, mnisikie wewe na mimi nalea kisela. Alafu mimi mamako mdogo cha nitakuwa. Mbavu. Osha vyombo. Osha vyombo. Nipo ndani. Ukitoa osha vyombo kuna kufua nguo za baba yako na za kwangu. Umenisikia hiyo? Na nguo zipo ndani.
Mama rudi.
Hivi kweli? Nenda ndani, kavue nguo za shule, uoge, uvae nguo safi uje ule. Nahisi umenielewa.
Mama, mimi niko peke yangu. Mama. Mama, mama njoo. Mama. Mama rudi. Mama. Mama.
Awema. Awema.
Be.
Vipi?
Oh.
Mbona umelala chini?
Nimechoka, njaa inaniuma.
Ah, umelala alafu bila hata kutandika mkeka Awema.
Njaa inauma, niko nakusubiri hapo urudi unipikie.
Ah, mpaka mimi nirudi.
Ndio, si unajua kama jana nimeungua vidole.
Pole. Vipi?
Poa. Hiyo nini?
Nimekuletea zawadi.
Hey. Nzuri hizo. Kama umenipima.
Mimi sina kujua.
Asante. Nzuri hizo.
Maya yuko wapi?
Kaenda huko kucheza, njaa inamuuma mpaka sasa hivi hajala. Ndio tuko tunakusubiri hapo tupikie.
Na wewe mpaka mimi nirudi. Alafu leo samaki hamna.
Basi nitakula hata utumbo.
Utumbo eh?
Bwana unaniumiza.
Pole mwanamke.
Wewe nasema hivi, leo mambo yapo huku. Mambo yapo huku. Kalalambe. Afadhali nilipokuona. Nataka nikuulize swali. Unajua mwanao anapata shida sana. Kalalambe. Hivi unajua kama umeingiza nyoka mwenye sumu kali kwenye nyumba yako, ukizani kondoo kumbe ni nyoka? Kalalambe.
Sio kweli. Naomba uniache mimi na familia yangu. Kwanza familia yangu haikuhusu.
Nikuache. Hivi unajua anaoteseka mtoto sio wewe? Unajua kama anateseka mtoto sio wewe?
Narudia tena kwa mara ya pili. Nimekwambia sio kweli. Sawa? Kuhusu familia yangu, wewe kuhusu. Alafu wewe ni mlevi tu. Pombe zako zinakuchanganya.
Mimi mlevi. Mimi mlevi.
We mlevi, alafu pombe zako zinakuchanganya. We vipi? Niache bwana.
Lakini Kalalambe ujue wewe, Kalalambe. Wewe hujui. Kalalambe. Anaoteseka mtoto sio wewe.
Kalambe, nikwambie nini wewe?
Achana na hizo pombe, hazikufai.
Usikilize Kalambe. Watu wabishi kama nyinyi hapo kama maguya. Wewe mbishi kama maguya.
Wewe si mlevi tu.
Yule mbishi kama maguya. Maguya mbishi maguya. Maguya. Langu loni siri sitoi ndamani. Langu loni siri sitoi ndamani.
Mama.
Nioshe vyombo mimi. Sogea. Vyombo nioshe mimi. Vyombo nikoshe mimi. Mimi baba yako. Kwa wewe Samia ulale ndani mimi nioshe vyombo. Sogea. Utaosha uoshi. Utaosha uoshi. Wewe. Nisikilize. Umenisikia wewe? Huu ni utawala wangu, sio mama yako. Sio mama yako mzazi. Wangu Maya. Sio mama yako mzazi wewe. Nipo ndani, nikitoka nje na kuumiza. Osha vyombo.
Mama. Mama njoo. Mama. Mimi niko peke yangu kule mama. Wewe nilikuwa tegemezi langu. Mama, mimi nateseka mamangu. Mama njoo. Kule nyumbani mama kule ananitesa. Sikae kwa amani. Muda wote mateso tu mamangu. Napigwa mimi mama kama mbwa.
Wewe mtoto. Unafanya nini hapa kwenye maziara wewe? Mtoto, unalia nini? Afu mbopo hapa.
Mama yangu,
Kifo ni mwisho wa maisha yetu sisi wanadamu. Na Mungu ndio anajua kwa kila jambo. Umenielewa binti? Eh? Ah, jikaze basi tuondoke.
siwezi kujikaza.
Mtoto, mimi najua unapitia maumivu makali sana, ila jikaze kidogo, hayo mambo yote yataisha. Umenielewa Maya? Umenisikia sijui? Mungu mwenyewe ndio anajua mwanangu. Jikaze basi. Jikaze tuondoke nyumbani. Ah, twende. Jikaze basi, njoo. Eh. Unajua watu wazuri kama nyinyi hamfai kuja huku, hamfai kukaa maeneo kama haya. Umenielewa? Ah, twende kijana. Twende. Twende mtoto mzuri. Angalia miba. Kuna miba humu. Mimi sijapata viatu. Twende. Twende. Twende usilie lie, mtoto mzuri aliagi.
Sogea hapa. Sogea hapa. Wewe sogea hapa. Piga magoti chini.
Umetoka? Umetoka wapi Maya? Hmm? Umetoka wapi? Wewe usikuongee. Ah, umetoka wapi? Sogea hapa. Moja, sogea hapa. Mbili.
Msamehe.
Vyombo oshe nani hapo kuondoka? Na kwa nini umeondoka? Wewe sasa hivi unadharau eh? Unaniweza? Eti, unachukua unaniweza? Eh? Kwani mama unatafutia nini wewe? Umesha vyombo hapa ovyo ovyo, wangevichukua. Wangevichukua watu. Eh? Wangiba vangu.
Msamehe.
Wewe mama unadharau eh? Eh? Wewe unatafuta nini sogea hapa? Hmm? Unaniweza eh? Unaniweza? Hayo kwa nani? Na umetoka wapi?
Msamehe.
Uliniaga? Maya, wewe unanitafutia nini? Umetoka wapi? Wewe unatafutia nini? Unataka mimi niende jela eh? Unataka mimi nikuue niende jela eh? Eti, unataka mimi nifungwe eh? Maya, mama yangu lazima niende jela kwa ajili yako. Maya nitakuua wewe. Ngwe niende jela wewe. Na utanipota nipeleka jela wewe. Vyombo kwa nani? Na kwani umeondoka? Uliniaga?
Msamehe.
Uliniaga? Aya, osha. Wewe mtoto wewe. Mama yangu kanipa kesi.
Mama ninapoteseka. Mama njoo. Mama rudi. Mama njoo mama. Mama njoo. Mama umeniacha mimi peke yangu.
Una njaa mwanangu? Hmm? Sasa hivi unakula mwanangu.
Vipi?
Poa. Kaa ndani muda mrefu.
Muda.
Mida ndio hii.
Safari ile.
Jamani, si umesema unaondoka leo saa 2.
Mamaya. Si unajua tena. Safari yetu hii mapema. Mwanangu vipi?
Poa.
Uko poa? Poa kweli?
Ndiyo baba.
Umekaa kinyonge.
Amna baba, niko sawa.
Njaa inamuuma huyu.
Amna baba, niko vizuri.
Njaa tena? Mpaka sasa hivi hamjapika?
Tunaenda kununua chipsi.
Yeye kwa chipsi na mwanao. Haya bwana. Ndio hivyo.
Hata una muda kukaa na mwanao, kila siku nakaa naye mimi tu. Jana umeniambia unapanda unatoka na meli saa 2. Leo unaondoka saa hizi jua kali, bama ya kweli.
Hamna mamaya. Si unajua tena. Tunaelekea Unguja na tunaondoka na jahazi. Hivi ninavyokuambia nikienda tu watoto wenzangu washafika. Safari mapema.
Haya poa, usijali.
Maya mwanangu. Ndio hivyo mimi naondoka. Sawa. Ukae vizuri na mama yako. Sawa mwanangu. Usiende mbali, usiende kucheza mbali. Sawa.
Maana hata ana nilijeuli. Sio mjeuri kabisa.
Sawa. Kwa hiyo poa.
Na mimi.
Na wewe tena. Hivi. Poa. Sasa basi mimi ndio hivi. Kwa hiyo ndio hivi mimi naondoka.
Sawa, usisahau kutuletea zawadi.
Sawa. Kikubwa mwanangu. Ukae vizuri na mwanangu. Si unajua jinsi gani ninavyompenda mwanangu Maya. Na kuachia mtoto huyo awema. Wewe ndio kila kitu. Wewe ndio mama yake. Naamini. Maya, mimi sipo kimwona mama yako ndio baba yako. Sawa eh? Yeye ndio mama na yeye ndio baba kwa sasa eh?
Usijali, usinaniamini mimi.
Nakuamini.
Basi usijali.
Angalie mtoto. Sawa. Kwa hiyo
Habari njema.
Poa.
Shoga yangu, hiyo samaki mbona haitoki?
Hey, kumbe sijakwambia eh. Kalalambe kaondoka leo, anarudi kesho. Samaki hamna.
Shoga yangu sasa hivi umekuwa mchoyo wewe.
Mimi nisije kunyima wa mchongo samaki. Kalalambe kaondoka, samaki hamna ndani. Mama yangu mzazi.
Basi aisha shoga yangu. Nakujua mimi na wewe tena udogo.
Nini? Ah.
Shoga yangu sisi tunanawili sasa hivi.
Unajua chini gharama yake hii.
Nguo mpya hii.
Sijakwambia. Hii nguo kaniletea jana Kalalambe.
We.
Kaniletea hivyo nilivaa jana. Nikasema sikubali. Ngoja nivae leo. Wa mchongo kile tu aione.
Kwanza siku ile nakwambia muue mamake yule mtoto. Sasa hivi tena penzi paja shoga yangu cheki unanawilika shoga yangu nguo.
Ushaanza eh? Ungeweza kuua wewe. Ila nimechomeka. Nashukuru Mungu sasa hivi Kalalambe yuko hapa.
Haya bwana.
Mama yake poko kaburi anakula malungu.
Kumbe nyinyi ndio mlihusika juu ya kifo cha mama yangu aliyekufa mikononi mwangu. Hakika nililia kwa uchungu sana. Na akirudi baba, lazima ajue ukweli, lazima ajue ukweli, lazima ajue ukweli. Na adhabu yenu mtaipata.
Mimi nimelewa. Wii! Sheri. Kaya semaje? Hii mwembe poa hii. Hakuna mtu mlevi kama mimi. Mnabisha nikojoe. Mnabisha nikojoe hapa hapa mnabisha. Nakojoa mimi sheri. Yaya mnisikie sasa mnabisha mimi nakojoa hapa hapa. Au nikojoe wewe mama unabisha nikojoe. Nakojoa mimi. Subiri nikojoe mnabisha. Nakojoa. Nakojoa hapa hapa. Bora nilivyokuona.
Kalalambe. Afadhali kwanza nilivyokuona. Hivi Kalalambe, unajua watu ambao wanaongea ukweli duniani ni watu wawili tu. Wanaongea ukweli ni watu wawili tu duniani, mtoto pamoja na mlevi. Hivi unajua Kalalambe, kama umeingiza nyoka nyumbani kwako alafu amemmeza mwanao eh?
Unamaanisha nini?
Vizuri. Unajua lini Kalalambe? Kamwangalie mwanao. Usipomkuta mwanao ujue kashaenda juu kwa Mungu Baba.
Eh?
Kushnei bali
Mwanangu Maya.
Of course.
Maya huyu Maya mwanangu.
Nenda kamwangalie mwanao. Usipomkuta mwanao Kalalambe, tu ujue Kalalambe mwanao kashaenda juu kwa Mungu Baba. Au Kalalambe atakuwa kushnei bali.
Maya. Maya. Maya.
Kimbie wewe. Kimbia mpaka nguka ukae kwenye kisigino. Wewe Kalalambe. Maisha haya. Langu langu rohoni, siri silitoi mdomoni. Dididi dididi. Ah, si bwana. Angekuwepo hapa Hasani na Magui hapa saa hizi. Ah, ningeruka mimi. Ningeruka mimi. Hasani anaponipenda mimi Hasani.
Maya. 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 Awema. Nimerudi napita kule mbele na kuona uko huko nyuma. Nataka nijue kitu kimoja. Mwanangu Maya yuko wapi?
Sasa mbona unanuza kwa hasira?
Naomba niambie. Mwanangu Maya yuko wapi?
Mwanangu nilimtuma toka jana mume wangu. Nashangaa mpaka sasa hivi hajarudi. Serious mpaka leo.
Unajua jinsi gani ninavyompenda mwanangu? Unajua jinsi gani ninavyompenda Maya? Awema, usitaki kuchezea hisia zangu. Sawa? Kwa sababu kichwa changu kinauma sana na kimechoka juu ya fikra za mwanangu. Naomba uniambie, mwanangu Maya yuko wapi?
Mume wangu Maya hajarudi toka jana.
Mwanamke fesuli mkubwa eh. Tena fisadi kuchezea hisia za watu. Kwa nini unachezea hisia zangu? Unapenda sana kuchezea hisia zangu. Naomba uniambie ukweli. Mwanangu Maya yuko wapi? Eti mwanangu yuko wapi?
Toka jana Maya kaondoka, hajarudi mpaka leo.
Awema, unasemaje? Unaongea kitu gani? Unaongea kitu gani Awema?
Nimekwambia toka jana mume wangu hajarudi. Maya nimemwagiza mume wangu. Nisamee mume wangu. Maya nilimtuma toka jana. Hajarudi mpaka leo mume wangu.
Awema, nimeshajua kila kitu. Nimejua ukweli wote kwamba wewe ndio umehusika juu ya kifo cha mwanangu. Umehusika juu ya kifo cha mwanangu. Sasa basi, kama umemuua mtoto wangu kwa kutumia mikono yako, na mimi nitakuua wewe kwa kutumia mikono yangu. Niambie mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Awema, utaniambia?
Nakusikiliza na kuomba na mimi.
Nimekuja hapa shida yangu, Naona mume wangu karudi kazini leo kabadilika. Yaani hata simuelewi.
Yaani amebadilika vipi? Hebu nyosha maelezo.
Yaani anafikia mpaka kunikimbiza na panga, inamaanisha ni kabadilika sana, simuelewi.
Sasa nakuomba unisikilize. Unakumbuka kwamba mimi wewe nilikupatia dawa na nilikwambia dawa hii nenda kamwekee Kalalambe katika chakula, then urudi, sababu dawa hii ina muda wake wa kufanya kazi. Wewe ulifanya hivyo?
Hapana, nilisahau.
Sio kusahau. Wanawake sasa hivi nyinyi mnaleta dharau, sio kusahau. Dharau zimekuwa nyingi, yaani dharau zimekuwa nyingi. Sasa nisikilize, tuachane na haya, tufute. Wewe ulikuwa unatakaje kwani?
Mimi hapa nilikuwa nataka Kalalambe awe chizi na mali zote nizichukue mimi.
Unamaanisha tumfanye chizi achetuke, si ndio? Swala hilo limeisha, tena swala hilo ni dogo tu. Limeisha hiyo. Kwako hilo limeisha. Limeisha, ni jambo dogo sana. Ni jambo dogo sana. Sasa nisikilize kwa makini. Kamata hichi kidogo. Nuia.
Nataka Kalalambe awe chizi kabisa na mali zote nizichukue mimi. Nataka Kalalambe awe chizi na mali zote nizichukue mimi.
Hilo limeisha. Tena limeisha. Isha. Hilo limeisha, shida yako ni hiyo tu. Sasa hilo limeisha. Acha nikuhakikishie hilo limeisha, ni jambo dogo sana. Wakulu wameshakusikiliza. Nyosha mkono wako. Wakupatie hii dawa. Chukua hii dawa. Nenda pale katika ule moto. Kaichome hiyo dawa. Lakini kabla hujachoma hiyo dawa, hakikisha tena unarudia kunuia katika ule moto. Kisha unachoma. Nuia kwanza, nuia. Then choma.
Nataka Kalalambe awe chizi na nyumba na mali zote nizipate mimi.
Shida zako zote zimeshazidi. Sasa acha tena nikwambie kitu. Tena nakuomba unisikilize kwa makini. Kuanzia sasa muda huu yani ninavyoongea, jambo lako lote lishafanikiwa. Yaani kitendo cha kutoa mguu wako kuondoka nyumbani kwako, utamkuta mumeo Kalalambe ameshachetuka. Utamkuta majalalani anaokota makopo na kuongea ongea vitu vya ajabu. Ameshachetuka, shida yako yote tumeshaimaliza. Sawa?
Sawa,
Kama kuna shida nyingine yote naomba uniambie nikusaidie mapema kabla hajakukuta mazito.
sawa, nimekuelewa.
Asante kama umenielewa. Unaweza ukaenda. Na kama kuna kitu kingine chochote.
Haya, sawa, asante.
Haya, karibu tena. Karibu tena. Ukitembea
Tolea macho hivyo. Unanitolea macho.
Yaani safari hii nilikuwa inakuja kwako.
Wa mchongo mimi nakujua, ukija kwangu tu basi ujue kula. Nakujua vizuri na leo kuimenuka, hakuna kula.
Kimenuka.
Bwawa limeingia luba.
Mbona sikuelewi shoga yangu?
Kalalambe katoka kazini kwake huko. Karudi leo na hasira. Na alipofika tu kamuulizia Maya. Tena kwa ukali. Wa mchongo kanikimbiza na panga leo kama mtoto mdogo.
Kwanza shoga yangu naona kama unanitania. Kwa kusema ukweli. Hivi wewe mtu kabisa kukimbize na panga ki kabisa? Uwe katika hali kama hiyo.
Wa mchongo alivyonikimbiza na panga hata kwako sijakukumbuka. Nimekimbilia kwa mganga hivyo ninavyokuambia sasa hizi. Kalalambe chizi.
Chizi?
Uelewi siku hizi. Kwambia Kalalambe chizi. Madada zako wapo sio kanisikia.
Hata akiwepo babu wewe. Hata kusikia ndo ni.
Naogopa sio kanisikia. Kalalambe chizi shoga yangu. Na sasa hivi RIP mapenzi, sitaki mapenzi kabisa. Wacha nitafute hela tu.
Hapo umenena. Tena umenena shoga yangu. Bora hata upate hizo macho. Mapenzi mapenzi. Mimi nilikuwa nakuangalia tu shoga yangu vuko unanilia mapenzi. La, sasa hivi kitu hivi.
Vitu pesa, mapenzi sasa hivi kuishi naye.
Naenda kuuza kibanda, napata hela, tunatumia.
We. Ah, shoga yangu.
Nimerudi.
Pika pipika, apika pipika, apika pipika, apika pipika, apika pipika, apika jim, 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 apika pipika, apika pipika, apika pipika, apika pipika, apipika, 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 jim. Ababa angea apiga anda zakuwe jim, apika pipika, apipika, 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 tam tam, apipika. Tam tam tam, apipika, apipika. Tam tam, apipika, tam tam, tam tam, tam tam, apipika, apipika.
Baba, baba, najua unayopitia baba yangu, ila nimekuja kulipiza kisasi kwa waliohusika wote juu ya kifo changu cha mama yangu na alokugeuza hivyo pia baba.
Maya, Maya,
Baba, baba,
Maya, Maya, Maya,
ni mimi baba.
mwanangu, Maya, Maya mama,
Usinishike baba.
mwanangu,
Nimekuja kuwamaliza wote waliohusika juu ya kifo changu na cha mama yangu, pia na walokugeuza hivyo baba.
Maya mwanangu, nimekumisi, nikushike japo kidogo tu.
Kwa heri baba. Baba, muda wangu wa kukaa hapa umeisha. Nataka nenda nikalipize kisasi. Kwa heri baba.
Maya, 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 ah, ah. Maya! Maya mwanangu, Maya mwanangu, umeondoka kipindi bado nakuhitaji. Nakukumbuka sana baba yako Maya, nakukumbuka mimi babako nakukumbuka Maya, Maya mama, Maya, Maya, Maya mama, Maya.
Mama, mbona unaniogopa? Ulifikiri sitarudi? Sasa nimerudi. Nimekuja kuwamaliza wote waliohusika na kifo changu na kifo cha mama yangu, pia na kumharibu baba yangu. Mtanijua mimi ni nani na asili yangu ni nini. Sasa cha moto mtakiona.
We vipi? Sijawahi kuona mwenzako. Mchongo sijai kuona marehemu karudi. Maya karudi, karudi. Mwenzangu mimi. Mwenzangu. Mama mama. Oh, Maya karudi. Maya karudi. Sasa mtu alikufa anarudije vipi? Maya karudi. Amesema tutamjua ni nani asili yake nini. Mama mama Maya. Maya karudi wa mchongo. Maya karudi. Kwa hiyo ndio msitu Maya karudi. Basi twende kwa mganga.
Walangula mkadi baba jini kali kali yao unatamani jini kali kali ya walangula mkadi baba jini kali kali ya walangu mkadi baba jini kali kali ya walangu samani kali kali ya walangula mkadi baba we jini kali kali walangula.
Mbona unaniogopa? Ulifikiri sitarudi? Sasa nimerudi. Nimerudi kuwamaliza wote waliohusika juu ya kifo changu na kifo cha mama yangu, pia na kumharibu baba yangu. Na nitaanza na wewe
Nisikilize, usinitishe. Afu wewe mtoto mdogo sana, usinitishe mimi. Usinitishe hata mara moja. Nisikilize, nenda kapumzike makaburini. Tena ondoka haraka iwezekanavyo, kwa sababu nina uwezo wa kukufanya kitu chochote. Ondoka.
Siondoki.
Nimesema ondoka saa hizi.
Siondoki.
Sasa wewe ni mbishi, kwa kuwa ni mbishi, nisubiri nikuonyeshe kitu kimoja. Subiri nikuonyeshe.
Muulize basi.
Sasa si ndo namuuliza? Ah, samahani mdogo wangu. Tunaomba kuuliza, eti hapa njia kwenda Mumpeponi wapi? Ma tumetoka huku tumepotezana hapa, hata njia ya kuendea hata tuijui ni wapi. Sasa tunaomba tuambie.
Wewe sasa nawe ngoja uonje ladha ya kifo. Wewe si ndio uliomua mamangu. Sasa ngoja nawe uonje ladha ya kifo. Onja nawe ladha ya kifo. Si mlimua mamangu nyie. Sasa na wewe zamu yako. Mbona unaniogopa? Sasa ngojea nene uonje raha ya kifo.
Nitahakikisha mzimu hautotuadhibu.
Umenipa maana ya kiza kinene, ila bado hujanipa maana utakiona cha mtema kuni.
Hivi anakitakia mema kijiji chetu kweli? Vipi kuhusu swala letu la mizimu?
Vizuri mwanangu, nimefurahi. Sogea huku karibu yangu na ucheke kidogo.
Wanasema wanakufa, wanakufa. Kiongozi.
Hapana baba, sijui maana ya maneno yote mawili. Baba, mbona sasa unalia?
Kiza kinene ni muda au sehemu iliyokosa mwanga wa aina yoyote ule.
Tena bila kuchelewa, maana nazi inakaribia kukomaa.
Nyanyuka tukalale mwanangu, nyanyuka.